Kujiunga na siasa eneo la Pwani inaendelea kuongezeka. Wa hivi karibuni kufanya hivyo ni mhubiri Nicholas Shitambaga wa kanisa la Lord's Promise ambaye amekuwa maarufu sana kwa kuombea wale wanaotaka kuenda ughaibuni katika mji wa kitalii wa Diani, kaunti ya Kwale. Kulingana na Shitambaga na waumini wake, wanasiasa wengi wamekuwa waongo bila kuleta mabadiliko yoyote ya maendeleo.
Mimi pia si jambo, majina yangu naitwa Laseni Mbaga. Amesema history yake wote mumesikia. Yule hakusikia basi.
Ananivuruta, tunaendelea na safari. Deputy National Treasurer, njoo usalimia watu.
Watu wanapigiwa kura, tunasema tumechagua viongozi, lakini wanapoenda zaidi kwa miaka 5 ama zaidi, hakuna maendeleo yoyote ama jambo lolote wanalolifanya linagusa mwananchi wa kawaida. Ndipo ndani ya mwaka huu nikajiuliza swali ya kwamba watu wa Gombato Bongwe wataumia na kuteseka hadi lini? Na katika jambo hilo, mimi kama mchungaji wa kanisa la The Lord's Promise Church nikauliza swali kwa watu wa kanisa, nao wakaniruhusu. Kajua ya kwamba uongozi wa Gombato Bongwe, kiti cha MCA kwa muda huu kitaingia mikono mizuri, mikono ambayo inajua mtu wa kawaida ni nini, yule amelala njaa anahisi namna gani.
Na kule Budalangi, mwanamke mmoja kutoka kijiji